Unapata maumivu kwa sababu mmoja miongoni mwenu amepata shida. Anasema popote akijaribu kwenda hatakuwa salama huyo adui yoyote. Unajua dubu na simba aliendea akamate kondoo, hakuendea akamate Daudi, lakini Daudi akaelewa, akikamatwa kondoo wa baba yangu, hasara na maumivu sio aliyekamatwa, ni hasara yangu na ya baba yangu. Akasema nitafight, nitapambana, lazima simba aharibikiwe yeye, kondoo wabaki salama, ili amani ya moyo wa baba yangu ibakie salama. God bless you. Nasema hautaharibikiwa kwenye maisha yako, familia yako itabakia salama, maisha yako yatabakia salama, kesho yako itakuwa salama, hautakufa kienyeji. Unajua vifo vingi vinatokea duniani ni kama vile vile tu Daudi. Unajua Daudi amekuwa kuwinda, wangekula mifugo yake, kisha si wangefuata na yeye. Maisha yako yako salama. Nasema maisha yako yako salama. Usiulize ikoje, madamu umesikia neno hili na ujumbe huu, neno la kinabii kwa maisha yako, wacha kuogopa, wacha kuwa na mashaka. Na kama ulikuwa huna Yesu, pokea.